Korea Kaskazini imeangusha takriban maputo 260 yaliyokuwa yamebeba takataka maeneo ya Korea Kusini na kusababisha mamlaka kuwaonya wakazi wake kusalia majumbani. Jeshi la Korea Kusini pia lilionya umma dhidi ya kugusa maputo meupe na mifuko ya plastiki iliyowekwa ndani yake kwa sababu ina uchafu na takataka. Puto hizo zimepatikana katika majimbo 8 kati ya 9 nchini Korea Kusini. Puto hizo zimepatikana katika majimbo 8 kati ya 9 nchini Korea Kusini na sasa yanachambuliwa. Korea Kaskazini na Kusini zimetumia puto katika kampeni zao za propaganda tangu vita vya Korea katika miaka 1950. Awali jeshi la Korea Kusini lilikuwa limesema linachunguza iwapo kulikuwa na vipeperushi vyovyote vya propaganda za Korea Kaskazini kwenye puto hizo. Tukio la hivi majuzi linawadia siku chache baada ya Korea Kaskazini kusema italipiza kisasi dhidi ya kutawanywa mara kwa mara kwa vipeperushi na takataka nyingine katika maeneo ya mpaka na wanaharakati kusini. Marundo ya karatasi ambazo ni taka na uchafu hivi karibuni vitatawanywa kwenye maeneo ya mpaka na ndani ya Jamhuri ya Korea na kushuhudia uzoefu wa moja kwa moja ni juhudi kiasi gani zinahitajika ili kuziondoa. Makamu wa Wizara wa Ulinzi wa Korea Kaskazini Kim Kang alisema katika taarifa yake na kuonya vyombo vya habari vya serikali siku ya Jumapili. Siku ya Jumanne usiku, wakazi wanaoishi kaskazini mwa mji mkuu wa Seoul na katikati ya eneo la mpaka walipokea jumbe za maandishi kutoka kwa mamlaka ya mkoa wao zikiwataka kujizuia na shughuli za nje. Pia waliombwa kuandikisha ripoti katika kituo cha kijeshi kilicho karibu na kituo cha polisi ikiwa wataona kitu kisichojulikana. Kabla hatujaendelea kujua nini kilichojiri mpaka Korea Kaskazini kuamua kutupa puto hizo Korea Kusini,